Yesu ni Bwana. Namshukuru Mungu huyu kwa kupata hii nafasi ya kukuletea neno la Bwana. Wapendwa, ningetaka tusome katika Isaia 1:2. Hii maandiko Mungu alinipatia akaniambia mahali popote nitakapoenda niweze kusomea watu maandiko haya. Biblia inasema ya kwamba katika Isaia 1:2 inasema, sikizeni enyi mbingu, tega sikio enyi nchi, kwa maana Bwana ananena. Nimewalisha watoto na kuwalea, nao wameniasi. Wapendwa, Biblia inasema ya kwamba Jehova ameweza kulea watoto vizuri. Mungu ametuumba, tumefika mahali tumefika ni kwa sababu ya nguvu za Bwana. Lakini wakati tumeweza kufika mahali pale, Biblia inasema ya kwamba hata kama Mungu amekuwa mwaminifu sana, ametulea vizuri, ametuweka pale, ametupa chakula ya kutosha. Watu wa Mungu wametoka kwa njia za Bwana. Na hiyo kitu wapendwa, ni kitu mbaya. Ni kwa sababu wameweza kufanya mambo ambayo ni machukizo mbele za Bwana. Watu wamemuasi Mungu. Katika laini ya 3 inasema, ng'ombe amjua bwana wake na punda ajua kipanda cha bwana wake, bali Israeli hajui, watu wangu hawafikiri. Wapendwa, Biblia inasema ya kwamba ng'ombe huwa inajua mwenyewe na pia punda. Kama hapa kwetu hapa Ongata Rongai, kuna punda huwa zinachota maji, na zile punda wakati zinabebea watu maji, naonanga ya kwamba inaenda inasimama mahali inaenda kupeleka maji. Lakini wapendwa, wakati ile punda iko pale, ikiwekwa na mwenyewe yule ameileta pale, huwa inamngojea, ni kwa sababu inatambua mwenyewe. Lakini watu wa Mungu, Biblia inasema ya kwamba wameasi Mungu na wamewasha Mungu aliye mtakatifu wa Israeli. Hawafikiri kuhusu huyu Mungu, ni kwa sababu ametoka kwa njia za Bwana, na Mungu wetu hataki mambo kama haya. Kwa hivyo wapendwa, ni vizuri tuweze kumrudia Bwana, ni kwa sababu tumemwasha Mungu. Laini ya 4 inasema ya kwamba ole wake taifa lenye dhambi, watu wanaochukua mzigo wa uovu, wazao wa watenda mabaya, watoto wanaoharibu, wamemwasha Bwana, wamemdharau yeye aliye mtakatifu wa Israeli, wamefarakana naye na kurudi nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Wengi sana walikuwa wameokoka wakati walikuwa wadogo, lakini wakati wamekomaa, wakati wamekuwa watu wakubwa, wameweza kuacha njia za Bwana, wameanza kufanya mambo ambayo haiwezi kumfurahisha Mungu. Wametoka kwa njia za Bwana. Kama ni wale walitoka mahali pale manyumbani, wengine wamekuja huku town, wengi wanatembea uchi, wengi wanakaa ni kama hawaogopi hata mtu yeyote, hawaoni ya kwamba hata kama wamedharau wale wazazi wako hapa, wanadharau Mungu aliye mtakatifu wa Israeli. Ni kwa sababu hawaogopi hata kidogo. Na ndio maana unasikia Biblia inasema ya kwamba ole, ole wake taifa lenye dhambi, watu wanaochukua mzigo wa uovu, wamebeba uovu, wameubeba kwa mabega zao, wanaenda wakifanya mambo ambayo ni machukizo mbele za Bwana. Na wapendwa, hii mambo haiwezi kafurahisha Mungu. Na ndio Mungu anasema ya kwamba katika ile laini ya 5, mbona mnataka kupigwa hata sasa, hata mkazidi kuasi, kichwa chote ni kigonjwa, moyo wote umezimia. Mungu anauliza ya kwamba mbona mnataka kupigwa hata sasa? Mbona mwangojea vita ya Mungu? Mbona mnataka kupigwa? Wapendwa, tunaona ya kwamba saa hii tumepigwa na korona. Ni kwa sababu wapendwa, tumetoka kwa njia za Bwana. Ni kwa sababu tumefanya mambo ambayo haiwezi kumfurahisha Mungu, haiwezi kuwa mazuri mbele za Bwana. Na Mungu anataka tumrudie. Mungu anataka tunyenyekee mbele zake. Ni kwa sababu wapendwa, tumeweza kukosea Mungu na tumefanya mambo ambayo haiwezi kumfurahisha Mungu hata kidogo. Wakati mwezi ulioisha niliota ndoto na nikaona mnyama kubwa sana, mnyama aina ya lion. Na ule mnyama alikuwa anaguruma kwa sauti kubwa sana, akikimbiza watu wa Mungu, lakini watu hawakuwa wanaona ile lion. Nikawa nawaambia simtoroke, kujeni tutoroke, ni kwa sababu huyu mnyama ni hatari na ataweza kutukula na ataweza kutumaliza. Lakini watu wa Mungu hawakuwa wanaona, macho yao ni kama ilikuwa imefungwa, kumaanisha ya kwamba wapendwa, watu wamefungwa macho na dhambi, watu wamepotea, watu hawaelewi ni kitu gani kinaendelea. Lakini wapendwa, huu ni wakati wa kuweza kumrudia Mungu wetu, ni wakati wa kunyenyekea.
Ni wakati wa kumpenda Mungu na mioyo yetu yote. Kwa hivyo wapendwa, tuweze kumrudia Mungu, tuweze kunyenyekea, tuweze kupenda Mungu na mioyo yetu yote. Na tunapofanya vile wapendwa, hatutaweza kupotea. Biblia inasema ya kwamba Mungu wetu anatupenda. Ukiangalia katika Isaia 43, Mungu wetu anasema ya kwamba anatupenda, anatujali, anatujua na majina zetu. Na kama hatutamrudia, kama hatutanyenyekea mbele zake wapendwa, hata kama anatupenda, wapendwa, mambo yetu haitakuwa sawa. Ni vizuri tumrudie Bwana, ni vizuri tumpende Mungu na mioyo yetu yote. Naye anasema katika hiyo Isaia 43, ukiangalia pale mwanzo, Biblia inasema ya kwamba lakini sasa Bwana aliyekuhuruku e Yakobo, yeye aliyekuumba e Israeli, asema hivi: usiogope, maana nimekukomboa na nimekuita kwa jina lako, wewe uwangu. Wapendwa, ukiangalia katika ile maandiko, kila mtu Mungu anamjua kwa majina zake. Mungu anamuelewa, lakini watu wengi wameamua kutoka kwa njia za Bwana, wameamua kutenda mambo ambayo haiwezi kumfurahisha Bwana. Na ndio maana nakwambia wapendwa, hata kama utajifisha wapi, hata kama utakuwa kwa giza iko namna gani, Mungu anakuona akiwa pale. Mimi huwa nataka kutumia sana zile maono nimeona. Kuna siku moja niliweza kuota ndoto tena, nikawa nilikuwa nakaa kwa nyumba pale, nyumba ya chini, na ile nyumba ilikuwa ya ghorofa 4, na nikawa naona mwangaza ambao ulikuwa unamulika kutoka kwa floor ya juu, unamulika juu ya mabati, lakini ulikuwa unamulika unapita mawe na unamulika hiyo mawe inaenda mpaka chini. Mahali nilikuwa pale kwa basement chini, nikaona ile torch inanimulika imetoka juu, na nikajua ya kwamba wapendwa, hatuwezi tukajifisha Mungu. Kama hiyo mwangaza inakuja inapita kwa mawe na inaenda mpaka floor ya chini, kumaanisha ya kwamba wapendwa, sisi hatuwezi jifisha, hatuwezi jifisha Mungu, na tunafaa kumrudia Bwana. Tunafaa kujua ya kwamba chochote tuwafanya duniani Mungu anaweza kuiona. Tubadilishe mienendo yetu, tubadilishe tabia zetu, mambo ambayo tunafanya, tujue ya kwamba wapendwa, bila Mungu na bila kumrudia kwa mioyo yetu, wapendwa, twapotea. Ukiangalia katika hiyo Isaia 43:2 inasema, upitapo katika maji mengi nitakuwa pamoja nawe, na katika mito haitakugharikisha. Uendapo katika moto hautateketea, wala mwali wa moto hautakuuguza. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, sikiza vile Biblia inasema ya kwamba upitapo katika maji mengi, maji mengi ni majaribu. Kama saa hii watu wengi wanalia, wanalia, oye, hii shinda iko, hii mambo ya magonjwa imekuja kwetu, tunateseka, hatuna pesa, hatujui tufanye namna gani. Lakini Biblia inasema ya kwamba upitapo katika hiyo majaribu, wapendwa, haitakumaliza, haitafanya uishe. Kama wewe ni mtu ambaye anampenda Bwana, kama wewe ni mtu ambaye analilia Bwana, kama wewe ni mtu ambaye anaiga mfano wa Kristo na anafanya ile mambo Yesu alikuwa anafanya, sababu tuna Mkristo halisi anafaa kufuata Yesu, anafaa kufanya mambo ile Yesu alikuwa anafanya. Kwa hivyo wapendwa, ukipitia kwa moto hautanuka hata mwali wa moto. Utapitia ndio kwa hiyo majaribu, utapitia ndio kwa hiyo mambo ambayo inakushoma. Unasikia ni kama siendelei tena, unasikia ni kama naisha, unasikia ni kama mimi sijui nifanye namna gani. Wengine wanafika mahali wanakuambia, mchungaji, sasa mimi naona afadhali kufa. Hiyo mambo yote haitakumaliza wapendwa. Mungu atakutia nguvu mpya, Mungu atakuongeza nguvu, utaendelea na safari. Ni kwa sababu Mungu wetu ni mwaminifu. Wapendwa, ukienda katika pale hiyo hiyo tu Isaia 18, Biblia inasema ya kwamba msiyakumbuke mambo ya kwanza, wala msiyatafakari mambo ya zamani. Tazama, nitatenda neno jipya, sasa litashipuka. Je, hamtalijua? Sasa nitafanya njia hata jangwani na mito ya maji nyikani. Oh, haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ya kwamba kuna jambo inakuja kushipuka. Yaani ni kitu haujatarajia, muujiza ambayo Mungu amekuandalia wewe ambao ni mcha Mungu, wewe ambao unamlilia Bwana.
Wewe ambao unampenda Mungu na moyo wako wote, hii miujiza haitatendeka kwa wale wanafanya dhambi. Hatuwezi sema ya kwamba, najua siku hizi watu wanaambiwa kanisani, kujeni vile tu mko, hata kama mnafanya nini kujeni ndio muweze kutoa sadaka. Hapana, hakuna muujiza wa Mungu utaweza kupata kama wewe haujabadilika, kama haujaacha tabia zako ambazo ni mbaya. Kwa hivyo wapendwa, ni vizuri ujue ya kwamba hizi baraka zinaandamana na wale ambao wanaamini. Kwa wale ambao wanampenda Mungu, anasema ya kwamba atachipua njia jangwani. Jangwani ni mahali kumekauka, mahali ambapo haujui utafanya nini. Hapo ndiye anasema atachipua njia, ataleta muujiza. Na wapendwa, wanakuambia ya kwamba kwa ile jambo ataweza kuifanya, hautakumbuka mateso ile ilikuwa ya zamani, hautakumbuka zile shida umepitia. Ni kwa sababu analeta jambo jipya juu ya maisha yako na ataitenda. Ukiangalia katika pale hiyo hiyo tu Isaiah 43 line ya 26 anasema, nikumbushe na tuhojiane, eleza mambo yako upate kupewa haki yako. Oh, haleluya! Ebu ona vile Mungu wetu ni mwaminifu. Ona vile Mungu wetu anatupenda. Anasema njoo tuhojiane, kumaanisha ya kwamba ni kama uko mahali umeketi na yeye ako hapo karibu na wewe, hata yeye ako hapo, ni kama mmeketi mnajadiliana, ni kama vile mtu na rafiki yake. Mkiwa na rafiki yako huwa mnajadiliana maneno, unamwambia nisaidie hivi na mimi nikufanyie hivi. Hivyo ndivyo Mungu anasema, kuja tujadiliane. Shida yako ni gani? Ni jambo gani unataka? Ni mambo gani unapitia niweze kuyatatua? Anasema kuja tuhojiane, nieleze shida zako, nikupatie haki yako. Ni kitu gani kinakusumbua? Ni mambo gani haya inakusumbua? Wapendwa, watu wengi wamechoka na kuomba. Na wapendwa, solution yetu itapatikana kwa maombi. Solution yetu ni kulilia Bwana na kumwambia shida zetu. Anasema njoo tuhojiane. Mtahojiana na Mungu namna gani? Wakati umepiga magoti, wakati unamulilia, wakati unamwambia baba yangu, sina school fees ya watoto, sina pesa ya kulipa nyumba, sina chakula. Wakati utakapomwambia hivyo, nataka kagari kazuri, nataka nyumba nzuri, nataka kashamba kangu. Wapendwa, kama hautataja hii maneno, Mungu anasema tuhojiane, haujamwambia bado, na unasema Mungu anakushukia. Unasema ya kwamba Mungu amekuacha. Hajakuacha, ni wewe umelala kwa maombi. Amka kwa hiyo usingizi wa maombi, umuhojiane na Jehova, umwambie shida zako, na wakati utamwambia, wapendwa, Mungu atatatua shida zako. Ni kwa sababu anasema njoo tuhojiane, na ukimweleza anasema nitakupa haki zako. Oh, haleluya! Kumaanisha ya kwamba umeweza kumpatia, kumaanisha ya kwamba umempatia hiyo shida yako yote, umeipanga laini vizuri. Na wakati unapoomba, wacha kwenda mbele za Bwana na uchungu, wacha kwenda mbele za Bwana na hasira. Wengine wanaenda na husuni, ni kama wanaongea na funjo. Enda mbele za Bwana taratibu, enda tubu dhambi zako, mwambie Bwana, najua mimi ni mwenye dhambi, najua ya kwamba kuna mambo mimi ilitendwa na familia yetu, na yatubu yote mbele zako Jehova. Naomba uniondolee hii mambo yote, na ukiniondolea Baba yangu, na uweze kuniondoa kwa hii shida niko nayo Jehova, nitakushukuru na nitasema ni asante. Wape msikilizaji wangu, ningetaka niombe na wewe. Wewe unasema ya kwamba nimefika mwisho. Wewe unasema ya kwamba nimefinyiliwa. Wewe unasema ya kwamba sijui nifanye namna gani. Kuna Mungu juu mbinguni. Kuna Mungu anasikia kilio. Kuna Mungu anatenda mambo makubwa. Mimi amenitoa mbali. Aliniponya nikiwa mgonjwa, nikiwa sina mwelekeo, nikiona kufa na nikiona kuisha, lakini akaniondolea kifo na akaniambia mimi ni Mungu wako, nimekuponya. Nenda kaombee wagonjwa, nenda kaombee zile boma siko na vita, nenda kafungue waliofungwa, na kisha uhubiri neno langu. Na ndiyo siku ya leo nimekuja mbele zako nikuhubirie na nikwambia ya kwamba kuna Mungu ambaye ni mponyaji wa kweli. Yawezekana wewe ni mgonjwa, uko hapo, nataka tuombe pamoja na wewe, na najua ya kwamba Mungu wetu ataweza kukuponya. Na tuombe. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru ni kwa sababu wewe ni mwenye nguvu. Najua ya kwamba unaweza, my Redeemer, my Father.
Ninakemea magonjwa yote ya kuzimu kwa wale watu wote Baba yangu wananisikiza siku ya leo, wako na magonjwa wanasema ni magonjwa yao. Ninaishika mateka na ninaifunga katika jina la Yesu. Naashiria uponyaji wako my Redeemer, my Father. Naomba Jehova kaweze kuwaponya, naomba Jehova kawafungue, naomba Jehova kawapigania kwa vita zote. Angusha kila ufalme wote wa giza. Jehova, naomba ni kwa sababu ya wale wamefungwa, naomba Jehova kawafungue vita zao Baba yangu, naomba zikaweze kufika mwisho. Jehova, naomba ukawainue, ni kwa sababu wewe ni mwenye nguvu. Wale wako na madeni ukawalipie, wale wamefungwa kawafungue, ni kwa sababu wewe ni mwenye nguvu. Ninakushukuru, nasema ya kwamba unaweza. Asante Baba yangu, ni kwa sababu utaponya wengi, utafungua wengi, utabariki wengi, ni kwa sababu unastahili. Nasema ni asante Bwana. Wale hawajaokoka Jehova kawaokoe, kawabadilishe, wakakuja njia wakafanye kama mapenzi yako Redeemer, ni kwa sababu mkono wako ni mrefu. Nasema ni asante Bwana, kawainue, kawapiganie, na ni katika jina la Yesu nimeomba na kuamini, in Jesus name. Amen, amen, amen. Majina zangu naitwa Pastor Veronicah Gathoni. Namshukuru Bwana, nimekuwa nikienda nikihubiria watu, nikipita kwa masoko, kwa mastage, nikiambia watu wa Mungu watubu, na namshukuru Bwana ni kwa sababu Mungu wetu ni mwaminifu. Saa hii ningetaka nikupe namba yangu ya simu. Naishi hapa Ongata Rongai, Kajiado, na namshukuru Bwana ni kwa sababu Mungu wetu ni mwaminifu. Namba yangu ya simu nataka nikupatie, na najua ya kwamba kama uko na hitaji waweza nipigia hiyo namba na Mungu wetu ataweza kukubariki. Namba yangu ni 0710 934 344. Nitarudia tena, namba yangu ya simu ni 0710 934 344. Mungu wetu awabariki, awainue na awapiganie katika jina la Yesu. Amen. Amen. God bless you. Amen.